Ndugu zangu, mtu asiye na mke anakosa mambo mengi sana, kwa sababu Mtume anasema ad-dunya kulluha mataa, hii dunia msiione hivi, yote hii ni kustarehe, ni starehe, lakini wa khairu mataiha almar'atu saliha, starehe iliyo bora ni mwanamke mzuri mwema. Mwenyezi Mungu aturuzuku wanawake wema. Hawa wanawake wema ni wepi? Mtume akasema idha nadharta ilaiha sarratk wa idha amartaha ata'atk wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha. Mwanamke mzuri mwema ana sifa tatu katika hadithi hii ya Mtume anazitaja. Ya kwanza, ukimwangalia unafurahi, ukimwangalia wewe mwenyewe unafurahi. Ndugu zangu, usione hivi katika maisha kunatakiwa kitu cha kukupa furaha ndani yake. Ndani ya maisha kunatakiwa kitu cha kukupa utulivu, na utulivu na furaha vyote unavipata kwa mke wako. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama za Allah ni sisi wanaume kutuletea wanawake na wao wanawake kuletea wanaume, ili tupate kutulia kwao, tupate utulivu.